Anything, you had to thank God for everything. Kabla ya kumuomba Mungu kitu, tunawajibika kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima wa afya na utimamu wa mwili na akili na kutuwezesha sote kukutana katika tukio hili ambalo nyie mnaliona ni kama la kawaida kwa sababu mmelizoea, lakini to me it's amazing. Kuna vitu vingi sana. Ndio ndugu yangu Michael, huwa kuna maswali tunaulizana namuuliza hivi hivi, lakini kwa kweli dakika kama 40 50 nilizokaa na rais wa shirikisho, kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, lakini nimepata elimu. Nimepata elimu na natamani elimu hii kuispread kwa public. Public awareness ni muhimu sana kwa maendeleo ya sekta yoyote. Mtu mwingine anachukua ni vitu vya kawaida tu, lakini kwa kweli kwa kile ambacho nimejifunza kwa dakika chache tu ambacho nimekaa tumezungumza na president hapo, kuna maswali ambayo nilikuwa namuuliza, kwa kweli ni vitu ambacho kimeonesha sio tu ukubwa wa mchezo wenyewe, lakini thamani ya mchezo huu sio duniani, internationally, katika level ya kimataifa, ambapo kwa wenzetu, kwa mtu ambaye hajui anaweza kaona kitu cha kawaida tu, lakini kwa kweli ni kitu ambacho nawapongeza sana. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Dr. Pindi Chana, ambapo ana ujumbe wake kupitia mimi nitaufikisha katika tukio hili kwenu, kwa sababu siku zote cha kwanza katika maisha ya mwanadamu huwa tunasema safety and security is not everything. Tunaelewana? Safety and security is not everything, but safety and security is the only thing. It's not everything, but it's the only thing. Sasa naona procedure ambazo nyie mnakuwa mnaziandaa katika maandalizi ya mashindano ya rally mbalimbali, kwa kweli yamezingatia standard zile safety and security measures ambazo kwa kweli zinathibitisha hiyo expertise ambayo mnaitumia, mnatakiwa kuispread kwenye jamii. Leo hii nyie uelewa mlionao mnavyo arrange matukio haya, hizi rally mbalimbali katika mikoa, kama hivyo mmepanga annually mnakuwa na matukio 6, mnayafanikisha as per international, sio national, as per international standard, na mnafanikisha. Sasa hiyo knowledge mlionayo, you need to share. To share, lazima tuwe na succession plan, tuandae wengine. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kusambaza hii elimu ambayo nyie mnayo na mnaitumia katika kufanikisha matukio katika mashindano kama haya ambayo mlikuwa mkiandaa. Kwa hiyo public awareness, Malue, Michael, naishukuru kwanza Azam TV ina mchango mkubwa sana katika hili, lakini tuendeleze jitihada za kuongeza awareness katika hichi ambacho mnakuwa mkikifanya. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli wizara kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri tunawapongeza, tunawapongeza, tunawapongeza kutokana na kile ambacho arrangement ambazo mmekuwa mkizifanya na kufanikisha matukio haya kwa kuzingatia safety and security standards na kucomply na international measures, kwa sababu kuna tulikuwa tunazungumza hapo rally, mashindano haya rally ya magari ya mobile huwa yanafanyika kwenye sehemu ambazo sio kwa public, sio kwenye njia za umma, lakini kuna watu wengine, mtu unaweza kukutana na saa 4 saa 5 usiku Buguruni au Sinza Kinondoni, unaona kama vile gari yupo kwenye mashindano, lakini kwenye njia ambayo inatumiwa na umma. Sasa kwa mtu mwingine anaweza vipi yuko kwenye mashindano, lakini ni kutokana na kutokujua. Kwa hiyo watu wengine wakiwa wanajua, ile tu awareness, public awareness ni kitu cha msingi sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo lazima tuwe na program za kusambaza elimu kwa umma. Leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo mimi kama kitu ninakijua, alafu ninakaa nacho, alafu watu wengine walioko nyuma yangu hawajui, mimi haina maana mimi kujua. Sababu nini najua wakati walioko nyuma yangu hawajui? Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu wa kuspread knowledge ambayo kwa kweli Mmethibitisha kuwa nayo na kuweza kufanikisha. Na lakini kingine ambacho kwa wizara tunawapongeza, of course, mimi nilikuwa najua kuna taasisi moja, Automobile Association of Tanzania, sikuwa nafikiria kama mna members kwa idadi hiyo 9, sio active members 9.
Clubs.
9, sio 9, 9 active members, na nafikiria after 3 years kuongeza up to 20.
9 clubs, yeah.
Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha, kwa sababu siku zote continuous improvement is always better than delayed perfection. Yani hii inaonekana kama ni graph, inaonekana kabisa inakwenda hivi. Graph inaonekana kabisa mnakwenda, yani mnazidi kupanda. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza na serikali kuahidi kuwaunga mkono katika kila kitu ambacho mnaona kinawakwamisha katika kufanikisha maendeleo ya mchezo. Mmezungumzia ishu ya ardhi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, nairudia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Pindi Chana, Balozi Dr. Pindi Chana. Halmashauri zote Tanzania zinatakiwa kutenga maeneo kwa ajili ya michezo. Zinatakiwa kutenga maeneo kwa ajili ya michezo. Na bahati nzuri, kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, sheria inaelezea wazi miongoni mwa maeneo ambayo huwa hayatakiwi kubadilishiwa matumizi mpaka kuwe na uhitaji ambao utakuwa umeshathibitika, yani sio rahisi, ni pamoja na ndio ni recreation center, ni maeneo ya maeneo kwa ajili ya michezo, for recreation, kwa ajili ya michezo, ni maeneo ambayo huwa hayatakiwi kubadilishiwa matumizi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baada ya kusikia Mheshimiwa President, nairudia kauli ya Mheshimiwa Waziri kuendelea kusisitiza kwenye halmashauri kutenga maeneo special kwa ajili ya michezo. Last week tulikuwa Kigamboni, na bahati nzuri ulikuwa unaelezea wewe Kigamboni. Kigamboni halmashauri tu imetengeneza master plan ambayo kuna eneo la michezo, wana jumla ya eneo la hekari zaidi ya 700. Hekari zaidi ya 700. Na katika master plan kuna zaidi ya asilimia nafikiri 30 au 40, zaidi ya asilimia 30 ni kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo ni moja kati ya haki za msingi kila eneo kuwa, yani kwa mujibu wa sheria, unajua kila kata inatakiwa kuwa na eneo la wazi for recreation. Ndio rally inahitaji kilomita, ndio kilomita 100, kilomita 50, lakini kwa potentiality ya sekta hii ya automobile rally ni kitu ambacho kina manufaa makubwa sana, sio tu kwenu nyie, bali hata kwa kuitangaza. Nilikuwa naangalia kuna, yani hivi hatuwezi kutengeneza documentaries, yani hii haya mashindano tunaweza kuyatumia for promotion, sports tourism for promotion, na tukaipromote nchi kupitia rally, different rallies katika mikoa mbalimbali ambayo mmekuwa mkifanya, iwe Morogoro, iwe Tanga, iwe Iringa, wherever. Inawezekana kabisa na tukawa na impact kubwa sana kwa taifa for promotion kupitia rally, tukaipromote, tukapromote our country na tukavutia, achilia mbali wawekezaji ambao ndio mpo humu ndani, lakini tukavutia watalii kupitia rally kama ambavyo michezo mingine. Sasa rally kwa grade na kwa standard ambayo mmethibitika kuwa nayo, kwa kweli serikali tunawaahidi tuko pamoja na nyinyi sako kwa bako. Tunawaahidi tuko pamoja sako kwa bako. Kiswahili sinaelewa, maana kwa sababu utakielezea vizuri sako kwa bako, utaelezea. Mtu anaweza asielewe vizuri ninaposema sako kwa bako. Kwa hiyo tuko pamoja, milango iko wazi, na kama ambavyo mnaelewa serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan iko milango iko wazi for private sector kushirikiana na serikali kwa manufaa ya taifa. Hilo nalisisitiza. Haki za watoto.
Haki moja kati ya haki ya msingi kwa watoto ni haki ya kucheza. Watoto wana haki ya kupata muda wa kucheza. Ndio maana kuna UN Declaration, azimio la United Nations la kulinda haki za watoto. Utimamu wa mwili utimamu wa akili una mchango mkubwa sana katika utimamu wa mwili, yaani vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa hiyo mtoto anapopata muda wa recreation, muda wa kucheza, inategemea mchezo gani, ina mchango mkubwa sana kwenye mental health. Kwa hiyo tunasisitiza haki za watoto kucheza ni haki za msingi ambazo kama wazazi tunatakiwa kuendelea kuzilinda, kwa sababu ni haki ya msingi ya mtoto kucheza, lazima apate muda wa kucheza. Hilo tunasisitiza, na ni hiyo declaration ambayo na sisi ni tumesaini kusimamia hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ni kitu ambacho amekuwa akisisitiza tunapokutana kama hivi, kukumbushia kuendelea kulinda haki za watoto za kupata muda wa kucheza, kwa sababu ni moja kati ya haki za msingi ambazo zinapelekea watoto kuwa na utimamu wa mwili kutokana na kupata utimamu wa mwili na akili kutokana na kupata muda wa kucheza. Kwa hiyo kwa hayo machache niishie kwa kuwapongeza kwanza viongozi wa Automobile Association of Tanzania, lakini pia na kamati ya maandalizi. Nilikuwa pale, kuna vitu vingi sana nimejifunza kwenye arrangement, ile timu ya arrangement, mashallah wanavyokuwa, nikajua mashallah wako airport tu, mashallah wanapokuwa kwa ajili ya kuarrange, wanapokuwa wanasimamia rally, kwa kweli ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli kinavutia sana. Kwa hiyo naombeni na mimi nikipata nafasi muwe basi mnanifundisha, tufundishane. Nikipata nafasi na mimi tufundishane katika hili. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo naona sasa vinavutia na mimi nahitaji kuvijua. Kwa hiyo tukipata nafasi, president au whoever, tutasumbuana katika kuvijua hivi vitu ili siku nyingine na mimi, lakini kwenye mashindano nafikiri nitaanza mimi. Manake Michael Barua yeye anafanyaga ushindani Buguruni tu kuelekea pale Azam ndo anatushinda, lakini tutakwenda kwenye mashindano kabisa. Inshallah tukiwa hai tutakwenda kwenye mashindano kabisa. Kwenye mashindano kabisa tutakwenda. Inshallah tukiwa hai, tukijali, tunajipanga, tutakwenda kwenye mashindano kabisa. Tushindane. Kweli ni kitu ambacho kinavutia na nimefarijika sana kwa mwaliko huu, lakini kingine ambacho kwa kweli narudia tena, arrangement ambayo mmethibitika kuisimamia kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho niwapongeze sana kwa kuweza kufanikisha, na kinaonyesha strength ya chama ambacho kwa kweli mmekuwa nyie kama viongozi mnakisimamia. Kwa hiyo kingine ambacho ujumbe wangu wa leo, road to success is always under construction. Siku zote njia ya kuelekea mafanikio siku zote inajengwa, hakuna njia iliyokamilika siku zote. Road to success is always under construction. Utajenga hapa, utajenga pale, utajenga pale. Kwa hiyo ni road to success is always under construction. That's my way. Kwa hiyo baada ya hapo naomba niwashukuru sana na tuendelee na ratiba. Asanteni sana.
Watu walikuwa wanatumia hiyo exemption, wanatoa gari alafu wanatembea mjini, hawaingizi kwa mashindano. Sasa hiyo hairuhusiwi. Kwa hiyo ukipata gari kama hiyo unalazimika kuingia mashindano mawili kwa mwaka. Usipoingia tunaambia tayari ukutoze kodi. Kwa hiyo msifikiri kama mtakwenda kuchukua hiyo gari alafu mnatembea huku na girlfriend yenu huku kuonesha tu. Toka miaka 6 mimi hapa nikisimama nasema kitu kimoja tu kwa wizara. Tunataka ardhi ya eka 20. Tunataka ardhi ya eka 20 ili tukuze mchezo, tuweke sehemu yote makao makuu yetu, tuweke trekking ya go-karts na nini, lakini kila nikifanya hivyo mwishoni mwambia wala kuna mtu anauza kiwanja chake kwa milioni 10 kwa eka moja. Wamepata mambo kabisa tofauti na sisi. Cricket wamepewa nini kutoka serikalini wamepewa kiwanja, netball, basketball wote wanapewa. Kwa nini sisi tuambie tununue kutoka mtu binafsi? Hatuwezi tukakubali hiyo. Tunaomba vijana, mzee yuko hapa leo, na tunaomba utusaidie kabisa tupate kama eka 20 hapo Kigamboni au sehemu yote karibuni, ili tukuze mchezo ya motorsports vile vile. Tusiwe tunaonekana sisi tunawekwa huko nyuma kwa ajili ya sijui kama tuna hela. Hatuna hela.
Na nikueleze kabisa, hatupati hata senti moja ya ruzuku kutoka Baraza la Michezo, hata senti moja hatujapewa, bali tunalipa hela wakati tukifanya mashindano ya kitaifa, tunalipa hela sisi kama Kibali. Kwa hiyo badala ya kupata hela tunatoa sisi wenyewe hela. Kwa hiyo tunaomba wizara iangalie shughuli hizi za mchezo kama kweli tunataka sisi pande yetu tunakwenda, tumejaribu kutengeneza gari ambayo itakuwa dola 5,000 ambayo kila mtu anaweza kuingia katika hiyo. Na mtu akisema mimi nitakuingia mashindano sina hela, mtusaidieni, sio kazi yetu. Mchezo ni kazi yenu kutafuta gari na kuingia. Kazi yetu kusimamia na kufundisheni jinsi ya kufanya mashindano, ndio kazi ya chama mama. Sio sisi kutoa hela, oh, nendeni tafuteni, hamna, oh, hatuwezi kufanya mashindano, hatuna hela. Sasa kama football ya Yanga na Simba wanapata hela kutoka wapi? TFF on the contrary, wao ndio wanatoa hela kwa TFF. Ikiwa mpira ikichezewa pale stadium, wao wanachukua asilimia 10 au 5, wana TFF inapata hizo hela. Kwa hiyo tafadhali msiwe na matofu nini, mawazo matofu kusema kama ni sio kazi yetu, tupeni hela tutafanya mashindano. Hapana, mashindano mnafanya, mnatafuta hela wenyewe, mnatafuta gari wenyewe. Sisi tuko tayari kutoa mafunzo, tuko tayari kusaidieni jinsi ya kufanya mashindano, na tuko tayari kupelekeni hata nje ikiwa kuna dharura ya kujifunza mambo mengi ya usalama.